Injili, kuwa mhubiri ni kuwa kinywa cha watu. Wako watu ni wanyonge kwenye nchi, wanalia kwa namna mbalimbali. Wako watu wameumizwa. Kuwa mhubiri ni kuwa mtu ambaye unainua sauti yako, inakuwa ni moja kati ya sauti inayoongelea mateso, vilio na maumivu ya watu. Lakini hii staili ya mhubiri kukuta tu na yeye yuko mhubiri kabisa kabisa, ulitakiwa kuwa ni kiumbe ambaye unanyosha lula mahali penye ubaya, sema hapa pana ubaya. Sio mnakuja tu unajua kipindi ambacho Mungu amemjalia, kwa Mungu amjalia amalize. Ni uchawa fulu.
Huu ni unafiki ambao Yesu anauzungumza na kuukemea, ya kwamba msiwe kama wanafiki katika kusali,
ambao ni East Africa wenzetu. Hili ni jambo limetugusa, kati ya mambo yaliyotugusa nalo hili ni jambo limetugusa. Tutakuwa na maombi vile vile tutakapomwombea rais wetu na Watanzania, bado tutaombea na East Africa wenzetu. Mungu aendelee kuwalinda, na zaidi ya yote Kongo ibaki salama na watu waendelee kuishi kwa amani bila kumwaga damu. Bwana wabariki. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amekuwa mwema kwetu. Kwa hiyo tunataka kuliombea taifa letu kwenye kipindi hiki cha maombi kwamba Mungu aweze kutusaidia, kusaidia viongozi. Kusema tunaombea taifa, tunamwombea Mheshimiwa Rais, viongozi wengine wote walioko chini yake, na muda wake unavyoendelea Mungu aliyompa basi aweze kumaliza vizuri. Na
Biblia yangu inasema kwamba hatupigani juu ya mwili na damu. Hivyo kwa sababu hatupigani na mwili na damu, ijapokuwa wanadamu wanapigana wao kwa wao, lakini hawajui kwamba nyuma yao kuna roho ambayo inafanya hiyo kazi.
Msifanye promotion, msifanye matangazo. Sasa nyinyi mitume na manabii mliojitokeza hapa Tanzania na wachungaji wote mmevaa na kola zenu, mmeita waandishi wa habari. Yaani maombi toka lini ni promotion? Maombi ya kuombea mpaka mwaite watangazaji, muite vyombo vya habari kufanya maombi. Maombi imekuwa promotion. Hii ni ibada gani na imani gani? Nyinyi ni wanafiki, ni watapeli wakubwa wa kiroho. Ninawaambia nyinyi, moto unawahusu. Nyinyi ni wanafiki wachungaji wa Tanzania nyinyi. Nyinyi ni wanafiki wana manabii na mitume wa Tanzania nyinyi, mliojikusanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba eti mnamuombea rais, eti mnaliombea taifa. Mtu ambaye anawiwa na kuiombea nchi yake, anaomba kila siku kwa uchungu ndani kwake, anaomba kwenye kanisa lake, ikiwa kama wameshikamana hao wanamwamini Mungu katika imani sawa. Kuomba kwa pamoja sio jambo baya, maana linatengeneza kuimarisha roho zetu, linatengeneza unyenyekevu na upendo, lakini si katika hili ambalo tunaenda kuchukua hatua ya kuanza kuita waandishi wa habari. Yaani mmeungana kabisa kinafiki nyinyi wachungaji, wanafiki wakubwa nyinyi. Mmeungana kabisa, mnaita waandishi wa habari wakina Millard Ayo, sijui wakina nani wakina nani, eti tunataka tuanze maombi, tutafanya ibada ya kumwombea rais. Mungu gani huyo? Yaani inakuwa kama una approach.
Muovu anavyofanya uovu hautakiwi kumwombea. Muovu akifanya maovu unatakiwa kumwambia acha ubaya. Naposema muovu akifanya maovu manake nini? Serikali ya CCM imekuwa ni serikali yenye skendo mbalimbali, mauaji, utekaji wa watu ambao kweli inasema haihusiki, lakini hao wanaohusika haiwachukulia hatua yoyote, kitendo ambacho kinapelekea tulio na akili timamu tuseme kwa vyovyote vile miongoni mwa wahusika wa hivi vitendo wamo ndani ya system. Ya Bwana Yesu asifiwe. Yani ungane na nipingane kidogo na mwinjilisti Pascal Cassian kuhusiana na wachungaji kumwombea rais. Naungana naye kwa sababu ya nia na makusudio aliyonayo ya kwamba wachungaji wawe ni watu ambao wataonekana kwenye neno la Mungu. Lakini na tofautiana naye kidogo kwamba shida inaweza ikawa haiko kwenye kutangaza maombi. Shida iko kwenye unamwombea nani, mwenye maisha gani.
Na unamwombea maombi gani? Inawezekana kumwombea nani mwenye maisha gani, inaweza ikawa sio shida kubwa. Shida kubwa ni unamwombea maombi gani. Muovu anavyofanya uovu hautakiwi kumwombea. Muovu akifanya maovu unatakiwa kumwambia acha ubaya. Naposema muovu akifanya maovu manake nini? Serikali ya CCM imekuwa ni serikali yenye skendo mbalimbali, mauaji, utekaji wa watu ambao kweli inasema haihusiki, lakini hao wanaohusika haiwachukulia hatua yoyote, kitendo ambacho kinapelekea tulio na akili timamu tuseme kwa vyovyote vile miongoni mwa wahusika wa hivi vitendo wamo ndani ya system. Sasa ukisoma maandiko, akina Yohana Mbatizaji, akina Elia Mtishbi, akina Mikaya, maeneo kama hayo, au akina Nathan nabii alienda kumwambia Daudi kwamba umefanya dhambi, akina Danieli walienda kumwambia Nebukadreza kwamba kwa sababu yeye mfalme uache dhambi yako. Watu au manabii, mtu wa Mungu alishughulika kwanza na kwenda sasa maeneo kama hayo, kumwambia yule kiongozi acha ubaya 1 2 3. Sasa maombi ya wachungaji haya, kwa nini na mimi napingana nayo? Napingana nayo kwa sababu kwa sehemu kubwa naona ni kama tu ni machawa fulani. Yani ni kama tu ni watu ambao maombi menyewe atakao kuwa wanamuombea. Yani kwa sehemu kubwa yanatia mashaka kwamba hawa watu wasingetakiwa kuomba, walitakiwa, na kwa sababu watu wenyewe huwa hatuwaoni katika utekaji, mauaji, sijui watu hatujawahi kuwaona wakiwa wanapinga au wakiwa wanasimama kwenye wajibu wa neno la Mungu. Sasa watu wa aina kama hiyo wanakuwa namna huu ni uchawa, na nakubaliana na Pascal Cassian kwamba ni unafiki, kwa sababu mtu wa Mungu alitakiwa kuwa ananyosha lula kwamba hili jambo ni baya, hili jambo ni zuri. Mtu wa Mungu hakutakiwa kuwa anaishi kichawa chawa tu, anaombea mara sio anaombea. Nimeona jana na klipu moja, sio waimbaji wa nyimbo za Injili akina Ambwene, akina Martha, sio akina Christina Shusho, wanaenda kwenye mkutano wa CCM. Mimi okay, lakini ninachokisema mimi ninachojua Injili, kuwa mhubiri ni kuwa kinywa cha watu. Wako watu ni wanyonge kwenye nchi, wanalia kwa namna mbalimbali. Wako watu wameumizwa. Kuwa mhubiri ni kuwa mtu ambaye unainua sauti yako, inakuwa ni moja kati ya sauti inayoongelea mateso, vilio na maumivu ya watu. Lakini hii staili ya mhubiri kukuta tu na yeye yuko mhubiri yuko unaona, yani kuna najiuliza sasa, ila dunia hii bwana, dunia ina vichekesho. Yaani nabii kabisa, nabii mtu mhubiri mkubwa wa kilokole anaenda kukaa sehemu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Hivi unajiuliza. Okay, sawa, hatuna shida kwa jina la Baba na la Mwana, imo kwenye Biblia. Lakini yani umoja, unajua umoja huu ambao kila mtu mnajiunga kwenye umoja, ni umoja, ni miumoja ya kipagani tu hiyo. Hakuna umoja kati ya giza na nuru. Huyu Mkatoliki mmoja ambaye kuzini kwake sio dhambi, kulewa pombe sio dhambi. Hata akikwambia dhambi, uliza mzinzi anafanyiwa. Ndio maana naambia mikanisa ya Kipentekoste nyie, yaani mingi mingi katikati yenu ni mipagani, kwa sababu mhubiri kabisa kabisa, kwanza yeye sio kwenye kila umoja anapatikana. Kasome ile Wafalme wa Kwanza 21. Manabii 400 wamekutanika, Mikaya peke yake mwana wa Imla. Mfalme anamjua Mikaya, anamjua kwa jina lake, na Mikaya hakuwepo pale. Yehoshafati anauliza, hakuna mtu hapa mwingine ambaye tuulize kwake? Ahabu anajibu yuko Mikaya, lakini Mikaya ni bashiri mema.
Sio mbashiri mema Ahabu na midhambi yake. Ndio maana Mikaya hajawahi kuongea jema kwa Ahabu. Kwa hiyo mhubiri kabisa kabisa ulitakiwa kuwa ni kiumbe ambaye unanyosha lula mahali penye ubaya, sema hapa pana ubaya. Sio mnakuja tu unajua kipindi ambacho Mungu amemjalia, kwa Mungu amjalia amalize. Ni uchawa fulu. Yaani mimi sipingi kutangaza maombi. Kutangaza maombi haina shida. Ila unamuombea nini? Nayo mtakayomuombea rusheni live ili tuyaone basi. Si mmetangazia maombi hayo mtakayoomba yawe ni maombi. Mwe mnarusha tu live, hamna shida. Wewe tunarushaga ibada za mikesha. Rusheni nayo maombi yenu ya kichawa live tuyaone. Na tuongelee uchawa wenu. Kwa sababu kwa vyote vile mnachoombea ni uchawa muovu. Muovu mtu hata kama Yesu anayefanikisha. Kiongozi, rais anayeona mauaji, anayeona utekaji. Huyu rais anatakiwa aambiwe. Yohana Mbatizaji alimwambia Herode, si halali, si halali, si vema wewe kuchukua mke wa mdogo wako. Alimwambia, sio alimwombea. Kuombea moja ni kukimbia wajibu wako wa kuongea au kumwambia huyo mtu, lakini pili ni uchawa, ni kujipendekeza. Sasa katika Mithali 28:23 anasema, amkemeaye mwenzake hatimaye atapata kibali kuliko yeye ajipendekezaye kwa maneno ya kinywa. Nyewe wahubiri mnajipendekeza kwa maneno ya kinywa kwa rais, ili awaone kama nyie mnafaa, awaone kama wazuri, na wengine kama sisi tuwe kwenye hatari kubwa. Lakini ukweli ulivyo, mimi sipingi kutangaza maombi, ila nachosema ni machawa nyie. Kama sio machawa, rusheni nayo maombi mtakayoomba ili tujue mmeomba nini. Vinginevyo tusipojua hicho mlichokiomba hicho, tutajua mlichoomba ni maombi ya uchawa na Mungu hayuko pamoja nanyi. Ni mitamaa ya mali, ni shauku ya ulimwengu ambayo mnaogopa kunyosha lula na kunyosha neno la Mungu kwa kuogopa gereza, kuogopa kifo. Mimi tu kuwaletea habari, mimi kweli naweza nikawa sijulikani kama nyie, ila kwa gharama yoyote nitapaza sauti yangu gizani na kuambia wanadamu wote, hili sio sawa, hili limepotoka, sio neno la Mungu. Na daima nitakuwa huyo, nitaonekana hivyo. Sitaogopa nani atanichukuliaje na ataelewaje, kwa kuwa nimeumbwa na naishi duniani kwa ajili ya neno la Mungu. Sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani, tengenezeni njia ya Bwana, sheni mapito yake, kwa Bwana mhukumu wake yu karibu kuja. Hii ndio maana ile neno Maranatha.